Bana, karibu tena katika chaneli yako ya Manyuz TV. Nikukaribisha tena katika chaneli ambayo inakupa habari za burudani pamoja na stories mbalimbali zinazotokea kila wakati. E bana, kwa siku ya leo nataka nikupe list ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanampa wakati mgumu msanii Diamond Platnumz, na tunafahamu msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi ndo anashikilia kijiti cha msanii bora katika kuwakilisha vyema nchi ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania, pamoja na kulipwa vizuri anapokuwa anakwenda kufanya show katika nje ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha bara la Ulaya, Asia na Marekani. Wa kwanza ni msanii Marioo ambaye ni zao la Kimambo pamoja na Aba, ambaye kwa sasa ana hit zaidi na ngoma zake ambazo ni za style ya mapiano pamoja na Bongo Flava yenyewe. Marioo pia aliwahi kuhusishwa kuchuana na msanii Diamond Platnumz katika vocal, lakini na Diamond Platnumz pia aliwahi kukiri katika vyombo vya habari kuwa anamwona mbali msanii Marioo kutokana na uandishi wake wa kazi za Bongo Flava pamoja na kubadilika kwa staili ya uimbaji kwa kila kazi mpya anayoitoa. Msanii wa pili ambaye anamuumiza kichwa msanii Diamond Platnumz kwa sasa katika swala la muziki wa Bongo Flava ni Harmonize. Huyu ni msanii ambaye ni zao la WCB Wasafi, alimtoa from the scratch mpaka kumpa umaarufu na sasa kutoka katika kundi la WCB Wasafi na kujitegemea mwenyewe pamoja na kuanzisha kundi lake la Konde Gang. Msanii Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anazungumzwa sana kwa sasa katika mitandao ya kijamii pamoja na kazi zake kuonekana zaidi katika mtandao wa YouTube zikifanya vizuri pamoja na kuwa trending kwa kila kazi ambayo anaitoa. Hapa pia Diamond lazima aumie kichwa kutokana na spidi ambayo anakuja nayo msanii Harmonize, na tunatambua kuwa mziki wa Bongo Flava ili ufike mbali natakiwa ufanye kiki, na msanii Harmonize kiki anaziweza. Yes. Na msanii wa tatu ambaye bado anamuumiza kichwa msanii Diamond Platnumz hata ikitokea amekaa mwaka mzima hajaachia ngoma ni msanii Ali Kiba ambaye ni CEO wa Kings Music inayoundwa na msanii Ali Kiba pamoja na Abdu Kiba, ambapo ilikuwa inamiliki wasanii kama watatu hivi na wengine wawili kujitoa na kubaki wasanii wawili akiwemo K Tuga aka Mchizi wa UK na Tommy Flavour. Msanii wa Bongo Flava Ali Kiba ana mashabiki wa pekee ambao hata akiwa hajaachia kazi kipindi cha mwaka mzima bado mashabiki zake wapo pale pale. Wao, hii kitu inabidi wasanii wengine wajifunze ili wasipoteze mashabiki zao. Yes, na msanii Ali Kiba kwa sasa ametoa back to back ngoma mbili, moja ikiwa inaitwa Asali na nyingine ikiwa inaitwa Tile. Nenda katika mitandao yake ya kijamii ikiwemo YouTube ukaziangalie ngoma hizi. Kwa sasa ameachia audios na lyrics pamoja na official audio kwenye sehemu mbalimbali za kusikiliza na kudownload mziki wa Bongo Flava ikiwemo Audiomack pamoja na blogs mbalimbali za hapa Tanzania unazoweza kupakua free music. Yes, hii ndio listi ya wasanii watatu ambayo kwa sasa Diamond Platnumz anafanya kazi kubwa ili wasimshike sharubu, nikimaanisha wasije wakatangulia mbele yake, tofauti na yeye kuendelea kuwa kinara katika mziki wa Bongo Flava kwa sasa. Yes, endelea kufuatilia Manyuz TV ili uendelee kupata updates za habari kama hizi za burudani kila wakati. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii ili usipitwe na kila story. Endelea kucomment, unaweza ukalike video hii ili kuhakikisha kuwa tuko pamoja. Tukutane katika video zinazokuja, ni kuage kwa sasa. Chao.